Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mzee Malinyi hapa, nimeonana naye kuweza kuzungumzia watani zao Young Africans ambao siku ya jana waliweza kupoteza kwa jumla ya mabao 3-2, na wao Simba wanaenda kucheza dhidi ya Mashujaa. Je, na wenyewe watafuata mkondo wa watani zao? Mzee Malinyi, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama, mambo yanaenda kwema kabisa.
Safi, kwema. Karibu sana.
Watani zako Young Africans 3-2.
Ya. Ndio mpira. Ndio mpira tuliwaambia. Kila siku huwa nawaambia mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Young Africans kwamba wasiishi kwa kukalili, wasiishi kimazoea. Sawa sawa. Wao kila siku wanafikiri Ijumaa. Sawa, au Jumatatu. Siku zinabadilika, ndio maana kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatatu, siku zimebadilika. Sawa. Sasa tulishawaambia mwaka huu timu hawana. Timu yao mbovu. Timu yao imechoka. Wachezaji wamechoka. Sawa? Performance iko chini kwa sababu ya wachezaji mili tena haitaki tena. Sawa? Na nilichokuwa nawaambia hata juzi baada ya kutoka draw 2-2 pale Isamuyo, kwa madudu madudu yao waliyofanya kwenda nje ya uwanja, kuvalia nguo nje ya uwanja, mpira half time wanatoka tena wanavuka barabara kuna nyumba ya mtu huko, hatujui walikwenda kula nini, wakapata draw. Wakaanza kutamba sana kwamba sasa kwa sababu wewe hujanifunga mimi ubingwa nishakuwa bingwa, hakuna kunifunga mimi kwenye ligi hii. Waelewe kwamba timu yote iliyopanda daraja inaweza na imekuja kupambana. Hicho cha jana goli 3 hawakutegemea. Sasa tunasema hivi, sisi leo tunakwenda na Mashujaa, tunakwenda kuwafunga tu Mashujaa, hatuna kitu kingine, kwenda kuwafunga tu Mashujaa. Tunautaka ubingwa, tumewaambia tunautaka ubingwa, iwe jua iwe mvua, sawa, kwa vyovyote vile, hata kwa mtutu ubingwa ambao utapatikana safari hii.
Mzee Malinyi, jana Young Africans mpaka half time wakawa wanaongoza goli 2-1.
Yeah.
Sasa kitu gani ambacho kimeweza kuwaponza? Na Mwamnyeto ameonekana jana siku yake haikuwa nzuri sana kwake, kulikoni?
Ni mpira. Dodoma Jiji walifunga goli 2, walipoenda wakajiuliza. Baada ya kujiuliza na maelekezo ya mwalimu, alijaribu kuiangalia timu ya Yanga kwamba wapi penye mapungufu, sawa, akawajazia vitu wachezaji wake kwamba waende wakacheze sawa sawa, wapi wakakave ili wapi mipira ipite, na kweli wakafanikiwa, wakaweza kupata goli 3 kama wao walipocheza na sisi mpaka half time wakashafunga goli 2 sawa sawa, lakini waliporudi wakasawazisha. Ndio mpira ulivyo, mpira ulivyo, mpira ni dakika 90. Maneno kila siku mimi nakuwa huwa napenda kuwa sana muumini wa marehemu Pele, mfalme wa soka Pele. Mpira ni dakika 90, mpira ni pale kiwanjani, mpira unadunda, lolote linaweza kutokea kwenye mpira.
Kulikuwa na ile kadhia ambayo Young Africans iliwakuta walipoona labda timu yao haifanyi vizuri, wakamfukuza kocha wao aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Pedro, wakamuondoa, wakaikabidhi timu kwa wasaidizi wake kwa maana ya Patrick Mabedi pamoja na Morin.
Yeah.
Lakini hii leo kocha ambao alimfukuza hakuwahi kupoteza mchezo wote kwenye ligi kuu. Hawa wasaidizi tayari wameshapoteza mchezo wa kwanza na kuiruhusu Young Africans kuwa ni timu ambayo na yenyewe imefungwa. Hii inakaaje kitaalamu?
Au unajua kila siku unaona kwamba Young Africans inaendeshwa inaendeshwa kiudugu udugu sana timu ya Yanga. Sawa sawa. Unaona wamemfukuza kocha, kocha yule ni mzungu. Leo kaleta ndugu yake wa kabila moja ndio kampa kiti. Sasa tushangae matokeo yake ndio hayo. Sawa? Matokeo ya kuendesha timu kidugudugu, kiudugu udugu. Sawa, Morini na Eris ni ndugu wale, kabila moja wale watu, jamii moja. Sawa sawa. Kwa hiyo ameona ampe timu ndugu yake, matokeo yake ndio hayo kinachokwenda kuwakuta hicho.
Kwa hiyo ni kwa sababu amempa timu ndugu yake.
Kampa timu ndugu yake. Ndugu yake kabila moja, jamii moja. Sasa ndio hicho kinaweza kumkuta. Anafukuza kocha mzuri, analeta udugu kwenye timu. Taasisi iendeshwe kidugu namna ile.
Kwa hiyo Watu wa Simba mnafurahi hivi sasa?
Taasisi iendeshwe kidugu. Kabisa, tuna furaha kubwa. Tunarudi, tumerudi wenyewe. Kama usajili wetu wa kuungaunga huu wa zimamoto wa dirisha dogo umeshawapa tabu namna hii. Ukianza tumecheza game 3 kama sio waamuzi kwa madudu madudu yao na ujinga ujinga wao waamuzi wetu wa nchi hii. Alikuwa Yanga kesha fungwa game 3 ndani ya miezi mitatu. Nishamfunga kitu hicho. Ilikuwa ni historia nyingine naandika. Lakini tu waamuzi na wao kwa madudu yao pengine na mambo yao haya wakaamua kumtafutia drone huyo mtu. Sawa, na moja akafungwa kutoka na refa wa Kenya. Umeona? Sasa tunachowaambia kwamba tunautaka ubingwa. Tunaona miaka hii miaka miwili niliyokuwa kidogo siko sawa, nisije nikapoteza points za kuzipeleka timu 4. Kwa hiyo lazima nirudi tena kwenye ulingo wangu ili timu 4 nizipandishe hata 5 hata 6 msimu ujao. Kwa hiyo
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameonekana kuzungumza wazi kwamba Baadhi yao wakisema hawataki makocha ambao wamekabidhiwa timu, wengine wakienda mbali zaidi hawamtaki Djigui Diarra kuhusiana na yeye jana kutokuendelea na mchezo. Wengine wanaenda mbali zaidi akina Max Nzengeli, akina Pacome wanacheza chini ya kiwango, na inaonekana sasa Allan Okello ndo star ama ndo mchezaji ambaye anaibeba klabu ya Young Africans. Kwa upande wako unalizungumziaje sakata hili?
Mimi nawaomba sana Yanga, washabiki wa Young Africans wawe na adabu, wawe na heshima kwa wachezaji wao ambao waliowapa mafanikio, akina Nzengeli, akina Pacome, sawa sawa, akina Djigui Diarra. Sawa sawa, wakubali kwamba viwango vya Djigui Diarra, kiwango cha Djigui Diarra, kiwango cha Nzengeli, kiwango cha Pacome na wachezaji wengine si wao. Mili sasa haitaki, imechoka. Hii ndani ya miaka 4 wamecheza mfululizo kwenye timu zao za taifa, mechi za kirafiki, kuja kwenye timu ya Young Africans, mechi mfululizo, mili huwa inakataa. Wanachotaka sasa Yanga wakae chini. Sawa, kama tulivyokaa chini sisi ndani ya miaka 4. Tuliwika sana ile timu ya kina Kagere, kina Emmanuel Okwi, lakini baadaye ikaja na yenyewe ika lose down. Baada ya ku lose down tukalazimika sisi kuwa hatuna mafanikio, lakini tumejitafuta sasa, tunajitafuta, tunaanza kuna wao kubali kwamba sasa linakuja anguko. Kila siku tunawaambia kwamba, kila siku wanawaambia kwamba anguko linakuja Young Africans, wakubali kuleta usajili mpya ili waweze kuja tena. Lakini sasa sisi tunakwenda kujipata
Mbio za ubingwa mzee Malinyi, vipi?
ya bado ndio mbio za ubingwa bado. Nafikiri hata walipokuwa na pointi 5, kila siku niliongea na waandishi wa habari, sawa, kwa sababu nimeshaliona hilo, sio mara ya kwanza. Shida wengine hawajaona hivi vitu. Mimi nimeshaona kitu 73 nilikuwa niko mdogo, lakini wakati tunacheza, unasikia unajiita Kibadeni, Sande Manara, majina na uwezo kutamka kitu hicho, mnacheza mpira ule wa michangani, sawa sawa, wadogo wadogo, sawa, kumbukumbu unaona. Young Africans alikuwa anaongoza pointi 10, Simba akaja akawa bingwa 93, mkubwa na akili zangu kila kitu kila kitu, sawa sawa, tayari na maisha yangu 93, na tayari mwenyewe mwanachama wa klabu ya Simba na shabiki wa klabu ya Simba, na nafanya safari ya kuishabikia kusafiri na klabu kwenda kuishangilia timu yangu, kuipa support timu yangu. Aliongoza Yanga pointi 10, tukaja tukawa mabingwa 2003 mpaka siku ya mchezo wa mwisho dakika 45 za kwanza Yanga bado bingwa, Yanga bado bingwa, lakini zilipoisha 90 mimi niliotakiwa kwa mtu wa tatu nikawa bingwa. Sasa hainitishi point 5, niliwaambia haitutishi point 5, ligi haijaisha bado, huu ni mpira, wameona wenyewe sajana.
Manake leo mkicheza mkapata matokeo manake tabaki mbili tu.
Ya mbili tu.
Mbili tu.
Tabakia mbili, hizo mbili sasa tutajua tunazitafutaje sisi, tunamwangamizaje sisi, tutajua tutakwenda kumwangamizaje
Pale KMC mzee Malinyi imefanya nini pale KMC? Toka mje naona kama mambo yanaanza kuwaendea ndivyo sivyo watani zenu.
Uwanja wetu KMC ni uwanja wetu. Kwani alianza kwenda KMC ni nani? Alihama Azam na kwenda KMC alikuwa ni nani? Nani mwenyeji wa KMC? Alianza kuchagua uwanja wa KMC ni nani?
Alianza Simba pale kuingia.
Sasa mnashangaa nini? Nimerudi nyumbani, mwenda kwao si mtoro. Mwenda kwao si mtoro.
Sio mtoro.
Mwenda kwao si mtoro.
Sasa mzee Malinyi, timu gani ambazo unaamini kwamba zinaweza zikaipunguza tena Young Africans?
Zote zilizobakia kwenye ligi kuu wanaweza kaifunga Young Africans.
Kama timu gani kwa mfano?
Kwa hiyo ulitegemea Dodoma Jiji ataifunga Young Africans?
Mimi binafsi sikutegemea.
Sasa kwa hiyo subiri, ndani ya michezo minane iliyobakia, ndani ya michezo minane iliyobakia, timu zitamfunga tu, kwa sababu kwanza mjue kuna timu ambazo zinataka kushuka daraja, wanagombania kushuka daraja. Hasa ile shuka daraja mamfunge Yanga. Ndio kazi iliyokuwepo hiyo sasa. Timu nyingi zinataka kushuka daraja, ndio tunakwenda kucheza nazo. Sawa? Ili asishuke daraja lazima hakikisha anawafunga Yanga. Sawa sawa. Hawatakubali makando kando yao ya nje ya uwanja ya kwenda kuzungumza. Hawa hawashindi bila makando kando. Hawashindi bila kununua watu.
Hawashindi?
Mmeona?
Jumba jeupe.
Sawa. Dodoma Jiji alifundisha beki Maxime. Aliweka wachezaji watano nje, ikafunga goli 5. Kocha wa jana akakataa, akasema hapa unapigwa mpira tu. Kamkatalia mpaka bosi wake Mavunde. Mavunde da Young Africans, lakini kamwambia hapana, kama umeniajiri mimi ukocha, niache na taaluma yangu nakwenda kuwafunga hawa watu. Huo ujumbe wako wa Yanga utajua mwenyewe. Kenda na sidhani kama hajafukuzwa kazi mpaka leo.
Wanasema kule jumba jeupe alikuwepo bwana.
Ya?
Jumba jeupe kule alikuwepo.
Alikuwepo.
Jumba jeupe.
Alikuwepo.
Singida kule hakuna jumba jeupe.
Kule jumba jeupe. Hivi hawa wote naokuambia viongozi wa timu hizo ni wajumbe ndani ya klabu ya Yanga. Ni wajumbe ya klabu ya Yanga. Sasa huwa wanakaa na kuzungumza kwa jamani, tumekubaliana nini? Yanga kwanza, hii timu yako baadaye. Lakini jana wachezaji ndio wamekataa na kocha, japo mwenye timu yake alishakubali kwamba timu ifungwe. Wachezaji na makocha wamekataa. Kimemkuta jana kile pale na atafungwa sana.
Atafungwa sana.
Leo wanamkataa Djigui Diarra, leo wanamkataa Nzengeli kwa mafanikio yote aliyowapa. Hao jamaa hawana shukrani.
Hawana shukrani hawa watu.
Mzee Malinyi, mimi nikushukuru na nikutakia kila la heri.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Pamoja sana.
Shukrani sana.